Mashabiki wa klabu Yanga mkoani Morogoro wamefurahia timu hiyo kuweka kambi kujiwinda na Simba katika muendelezo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, huku wakiwa na matumaini kibao ya kuvuna pointi 3. Wakizungumza na MCL Digital mjini Morogoro, wamesema kwamba kambi hiyo kwa klabu ya Yanga Morogoro itakuwa ni tija kubwa.
Kwa hiyo sisi tunaona kama wametupa heshima ambayo wao wanaona tunastahili kuipata kama Morogoro. Mipango yetu nadhani ipo, lakini hatuwezi kuiweka wazi, lakini mipango ipo tunaifanya, na nadhani ndio maana timu iko hapa, tunashirikiana na viongozi kuhakikisha kwamba timu yetu inaendelea kupata ushindi kwenye ligi. Na mimi nadhani tunachotakiwa ni kudumisha tu ushirikiano. Timu yetu bado iko vizuri na wachezaji nimeona wana morali kubwa sana kwa ajili ya mechi ya tarehe 29. Kwa hiyo mimi nadhani tushikamane tu, tarehe 29 tutashinda. Nadhani wao wameiga baada ya kuona Yanga inafanya mazoezi, imeweka kambi Morogoro mara mbili, na wenyewe wameona waje waone nini siri ya urembo, lakini mimi nadhani hapa ndio kifo chao kimefika. Ni jambo la kawaida. Unajua katika michezo hakuna kitu cha ajabu. Ni jambo la kawaida. Wao wamekuja kufanya mazoezi kwa ajili ya wanachama wao na sisi tumeipokea timu yetu. Kwa sisi tunaona jambo la kawaida tu. Nadhani sitaweza kusema lolote kuhusu huyo kocha, labda atakapofika ndio tunaweza kusema lolote. Tukimuona yuko uwanjani na wachezaji tunaweza kutoa maoni yetu.
Kila kitu kiko sawa kwa wachezaji. Kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi leo wamerudi kwenye kikosi. Nadhani maandalizi yataendelea vizuri ili tuwakabili Simba hapo siku ya Jumapili. Kidogo Chiro alikuwa na matatizo ya kifamilia na Shishimbi alikuwa anamalizia matibabu, lakini wako njiani wanarudi Morogoro hapa, watajuana na sisi kesho, watakuwa mazoezini hapa. Sisi tuko hapa mpaka kwenye Jumamosi ambayo tutarudi Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Sisi tunaomba tu wanachama na wapenzi wa Morogoro watupe support hapa Morogoro na watupe support siku ya Jumapili ili tufanye vizuri kwenye mechi yetu.
Na nimepokea kwa shangwe na furaha timu yetu kuja hapa kuweka kambi Morogoro kutokana na heshima ambayo wametupa wana Yanga hapa Morogoro katika maandalizi kuendelea kuelekea kwenye michezo yetu na Simba Sports Club. Unajua mechi yetu hii sisi na Simba ni kama vile tunacheza na timu ya Katavi kwa sababu hatuna pressure kabisa. Maandalizi yako vizuri na tunaisupport timu yetu katika masuala mbalimbali ambayo wanachama na wapenzi ni siri ya club. Sisi hatuna pressure kubwa kama nilivyozungumza awali kwamba timu yetu maandalizi yake yako kawaida na hatuna pressure kama vile tunacheza na timu kubwa kiasi gani. Yaani kama nilivyosema awali kwamba timu yetu tunashindana au tunaingia nao kwenye mashindano kama vile tunacheza na timu ya Katavi ambayo ni timu ya kawaida tu, ambayo haina pressure, haitupi pressure wala kutunyima usingizi wana Yanga wa tawi la Morogoro. Maandalizi ya Yanga mkoani Morogoro yako vizuri na kama tulivyoshuhudia hapa mazoezi yameanza. Hayakuwa ya wasiwasi, vijana wametulia, wana ari na wana kila kitu cha kutupa sisi ushindi kwenye mechi yetu na Simba.
Yanga inatarajia kuingia dimbani siku ya Jumapili, yani Aprili 29 katika uwanja wa Taifa kumenyana na Simba katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara.